Linda Mwananchi team wako Homa Bay. Muda mfupi uliopita waliweza kutoa video wakiuliza kiongozi wa Goons Gladys Wanga na Opondo Kaluma, hapa ni wapi?
Hapa ni wapi? Homa Bay County. Hapa ni wapi? Homa Bay County.
Usinidharau leo kwa jinsi unavyoniona, kesho ya mtu ni fumbo, maisha anapanga Mungu.
Hii message inaendea watu wa Homa Bay. Watu wa Homa Bay, kuna rally ya Linda Mwananchi leo in Homa Bay. Tafadhali msiwe wa kwanza hii Kenya kumpiga Edwin Sifuna na mawe.
One time, asante sana. One time, thank you. One time, one time, hey, one time, one time, asante sana, one time.
Kasongo yeye mobali na nga.
Nilisema lazima tufike hii rally ya Homa Bay. Let me show you. Spider. Ni aje?
Poa sana.
Uko fiti?
Niko fiti nashukuru.
Ehe.
The People's DJ.
The People's DJ.
Ajawa, ajawa, ajawa.
Ala, DJ, hebu tuonyeshe pale wakina nani wako pale. So kuna Babu kwa sababu hapa kwanza.
The governor wa Nairobi tuko naye hapa kwa sababu.
Alafu Hechi.
Mr. President ako pale, kando yake kuna Clive Gesairo.
Homa Bay saa hii ni kama Vietnam. Watu wanapigana huko, wanaumizana, wanauana, na Ruto mwenyewe ndiye amepanga. Amelala hapo Kisumu siku ya Alhamisi, amepanga hiyo vita yote. Friday ametoka na ndege, ameenda kujificha Dubai, watu wauane.
My Lord, I wonder. Oh, yeah.
Pale Homa Bay wamefunga barabara. Waliamuka leo watu wa Gladys Wanga hawakulala, wameweka mamawe pale kwa barabara. Lakini wacha niwaambie nini, mnajua ni nini guys? Sifuna wanaingia, wameanza msafara.
Walisema hatutaingia Homa Bay. Hapa ni wapi?
Mapanga le, mapanga le, mapanga le hivi.
Mapanga le. Wakumbusha.
Hata hii tumepigwa Nakuru, yeye ndiye mwenye kupanga. Sasa tumekuwa nchi, rais mwenyewe ambaye alikula kiapo ya kulinda maisha ya Wakenya na mali yao, mwenyewe ndio anapanga goons na polisi wanaangalia tu.
Hello.
Amekuwa Secretary General wa ODM miaka mingi, baba akiwa hai. Baba alienda akamwacha kama bado ni Secretary General. Mlikuwa mnampenda. Tafadhali msiwe wa kwanza kumtupia mawe.
Asante sana, one time. One time, one time, one time, one time. Ay, Homa Bay.
Naona kuna high tension Nyandiwa just because kuna rally ya Linda Mwananchi iko Homa Bay. My brothers from Lakeside, hii tabia gani mnajiaibisha? Mkiwa kwa opposition mnarusha mawe, mkiwa kwa government mnarusha mawe, na mzee mnapiga ni Sifuna, mzee mwenye amekuwa na baba mpaka wakati wake wa mwisho. God damn it.
Hajawakosea kitu, yeye anakuja tu na ajenda yake, anakuja na message yake ya mambo ya Linda Mwananchi. Kama hutaki kumsikiza, stay at home. Wakina Babu Owino, wakina James Orengo, hawa wote ni watoto wa baba, walikuwa ODM. Ni vile tu hawajasikizana na viongozi wengine ndani ya ODM. Tafadhali msiingilie vita, nyinyi ni wananchi, msikize viongozi hawa wanakuja na message gani.
Leo Kenya Power wameenda wamekatia K24. Unajua K24 ndiyo imekuwa ikipeperusha hizi taarifa za Edwin Sifuna za Linda Mwananchi. Wamekatia K24 stima.
Jesus.
Lakini guess what guys, Gideon Moi ameamua leo tunafanya Lord's work KTN. Sasa kama unafuatilia, unataka kufuatilia Linda Mwananchi saa hii, fuatilia pale KTN, wako live, wanapeperusha moja kwa moja. Yaani mnazimisha K24, KTN wanakutokelezea from nowhere. Sasa leo ni moja kwa moja pale KTN unapata Linda Mwananchi Homa Bay live live.
Unajua anacheka kwa nini? Hii ni maajabu.
Hii ni barabara ya kwenda huko Nyandiwa, Homa Bay County. Mahali kutakuwa na Linda Mwananchi rally. Washalipa magunzi asubuhi yote wa block njia. Ndio Linda Mwananchi rally isifanyike. Nothing can stop reggae. Kwani hakuna barabara ingine inaweza tumika?
Mtu mwenye tukimuona tunaona spirit ya baba. Na mnapigana hivi na wenye wamewatuma wako 5 stars hotel. Wanaulizia tu progress na simu, god damn it.
Hello. The action and conduct that we are finding here in Homa Bay, the people are with us. Every place we have passed since we entered Homa Bay, it is one term. But these goons who have been organized in order to hit at our cars, interfere with our convoy, this is not Kenya. This is not the Kenya we want.
Kuwatupia mawe. Watu wa Homa Bay, tafadhali. Hatutaki kupigana sahi as Luos. Tena hii ni mbaya, tunapiganishwa wenyewe kwa wenyewe. We don't want that kind of politics. We kama hutaki kusikiza story ya wakina Linda Mwananchi, stay at home. Mambo ya kwenda kurushia watu mawe, don't do that. Kwa sababu hawa watu wametembea Kenya, karibu Kenya nzima. Hakuna penye wametupiwa mawe. Tunataka siasa yenye anyone katika hii nchi anaweza enda apeleke ajenda yake anywhere. Hii mambo kwamba hii region msiingie, hiyo politics hatutaibaki huko mlimani. Huko ndio kuna mwenye anafikiria na own huko, hataki watu wengine waingie. Lakini Kenya yote inafaa kila mtu aende apeleke ajenda yake, aongee na wananchi. Wananchi si ndio wataamua. So tafadhali msiwe the first people kutupia kina Edwin Sifuna, James Orengo, Babu Owino mawe. Don't do it.
Yaani Gladys Wanga inakuanga tu kizungu mingi. Mumeona barabara za Homa Bay? Mumeona tu barabara za Homa Bay penye magari za Linda Mwananchi zinapitia? Hakuna barabara Homa Bay. Kizungu mingi. Anaiba chakula ya maharagwe, hata ajengi barabara.
Majamaa, mimi ni bulanda. Sasa niko tu nimetulia huko Maireni nikasema ni aje, wacha niingie hapo kwa community niangalie hii shughuli ya Linda Mwananchi inaendeleaje wapi huko Homa Bay mjamaa. Sikabaki ni aje, nimeingia kwa live stream ya Linda Mwananchi hapo kwa page ya Sifuna. Mjamaa. Nimeangalia zile barabara nyama man man wanatumia kuenda huko kuongelesha jamaa Homa Bay. Ah, hizo barabara ni noma. Alafu unapata jamaa wanasema bado watu huko Homa Bay ati wako kwa broad based government. Hata barabara juu hakuna. Basi wasiwaeke lami, siwachonge tu basi alafu mwoge mara. Hizo barabara juu zinakaa udu, zinakaa mashake. Bulanda.
Ya Linda Mwananchi Homa Bay, Gladys Wanga, PS Raymond Omolo na Opondo Kaluma mmeamua muattack hadi hata journalist. Hamtaki waonyeshe ile ujinga ambao mnalia kila wakati that hey, we are in the government. The government is working two term and everything. Na kuna hadi hata development. Angalia barabara venye zinakaa. Alafu mnasema that mko two term the government. Na mnaibia wananchi, hakuna kitu ambayo mnafanya.
Ati wako broad based. Wow, hata Turkana ni afadhali. Afadhali Turkana, mumeona barabara zenye gari za Linda Mwananchi zinapitia. Alafu mtu anajidai tu kwa TV, sijui nini Homa Bay. Sisi huwa tunadhani, mimi udhani Homa Bay ni city. Eh?
Mimi udhani Homa Bay ni kama Kisumu. Homa Bay hata Turkana afadhali. Hapana, huyu Wanga lazima aende. Na mmeona Magwanga, umeona ule deputy alikuwa wake, eh? Akulinda mwananchi na ni mbaya.
But we're determined. We will have all the meetings, all the three meetings we have in Sindo and Homa Bay. We are going to have them. Yeah.
It is boiling nicely in Homa Bay County. Yani ni kumoto huko Homa Bay. And I want to appreciate the people of Homa Bay for standing up and defending your home. You know Uhuru Muigai Kenyatta anatuma watoto kidogo hapo wa destabilize the peace that was in Nyanza. You remember when Baba Raila Amolo Odinga was alive, nobody used to tamper with Nyanza. Right now Uhuru Kenyatta wants to turn Nyanza into his own somewhere where he walks in and goes out the way he wants. Na hata huyo James Orengo anajua how Nyanza is. Na bado James Orengo, people are waiting for you in Siaya. Yes, Siaya ndio finals. Siaya is the finals. Kisumu naye naona mmegeuza Gandawala. But Siaya is the finals, James Aggrey Bob Orengo. People want to kick you out of Siaya once and for all. Ile stop utamake mwisho itakuwa kuishi Kisumu.
Gladys Wanga, mi nataka nikwambie, huko unafanya ODM mtakuwa mna rotate tu hapo Nyanza. Wewe ukifanyia ukitufungia hivyo barabara pale Nyanza, wewe niambie, utakuja kutembea Western, utatembea Coast, utatembea wewe mama kumbafu.
Usinidharau leo kwa jinsi unavyoniona, kesho ya mtu ni fumbo, maisha napanga Mungu.
Aha.
Sasa Homa Bay kukaje kiongozi bwana? Sasa ni mbaya.
Bwana. Kuna vitu zingine huwezi leta Kenya sasa hivi. Tuko mbele. Yaani unaweza ambia babu asiingie Homa Bay.
Na Sifuna. Na Sifuna.
Kuna wengine sasa yao inaisha hapa 2027. Na sisi kama vijana hatuwezi kubali kitu kama hiyo. Wewe kama umeingia serikali unakula vinononono na familia yako, huwezi ukatupanga. Hakuna siku baba alituambia ati tukiwa na njaa tumpigie simu atuweke pesa. Hiyo ni siasa gani? Ati wewe umepanga pesa utakula hadi ukufe. Unatuambia ati tukufuate. Wewe nani? Who has told you? Who has told you?
Ni mbaya.
Ni mbaya.
Mbaya.
Si mbaya.
Kata hiyo kitu, kata hiyo
ni babu, sababu ni babu, kwa sababu ni babu.
Alafu ni
bila babu ni tabu, bila Sifuna ni mofaya
kabisa. Kata hiyo kitu. Kata.
ODM ilikufa ikazikwa na baba, ni matanga tu ya ODM, hatukusherekea. Alo, mnadharau sana ule Raila, mlimdharau sana, na yeye pia alikuwa na ubaya yake, lakini sidhani angekuwa na mtu ana msimamo kama hawa watu naona wako hapa. Hawa wote hakuna mtu anaona anaweza kuwa president. Yeye anaona anaweza kuwa president 2032. Watu gani hawa mnafuata hawa watu wenye wako na matumbo zao ndo wameweka mbele?
Mtu wangu ni mbaya.
Nani hataki kuwa president? Iko open chance saa hizi mnang'ang'ana kutuambia eti yo 2032 iko wapi? 2032 iko wapi? Hata hiyo 2027 tumefika. Hata hatujafika 2027, iko punda, tunateseka hapa. Yeye kwa sababu ameandikiwa security, nyumba mortgage analipa, watoto wake wako shule, insurance yeye SHA analipa na anatibiwa, ikikataa ataenda India. Anakuja kutubeba umatako hapa eti oh sijui 2032, wewe ungojee 2032. Saa hii sisi tunataka kiongozi atanyonga watu kama nyinyi wa 2032.
Walisema hatutaingia Homa Bay. Hapa ni wapi? One time, asante sana. One time.
Alituacha kwa ghafla, lakini hata mimi pia nimewekwa kwa kiti hii kwa kighafla.